Dakta mtazamaji, popote pale ulipo, ule mjadala ambao mmeusubiria kwa hamu na sasa unang'oa nanga. Maanake naambiwa Bikanze, sisi tunaarifiwa kwamba tumekuwa wasumbufu sana, mdomo mchafu, hatujui kuzungumza na waume zetu, na wengine maboyfriend hatujui kuzungumza nao. Sijui kama ni kweli, labda Kanze utuambie.
Kwanza kuna mmoja hapa amejisema kabisa, aitwa Sera, asema Kanze na Lulu, mimi nikikosana na mume wangu namtumia message ya WhatsApp nikiwa nataka kitu chochote, mpaka pale nitakapojisikia nataka kuzungumza na yeye.
Ehe. Kwa hivyo akituma message kwa WhatsApp ameongea na nani?
Ameongea na mume wake, si ana simu, aona, si amesoma message, amepata ujumbe.
Ehe. Wanasema soma lebo.
Basi ndio hiyo. Sasa mtazamaji, basi tuko ndani ya studio na wanaume waweze kutueleza iwapo ni kweli kwamba kina dada wanaongea vibaya. Bi Msafwari, tumeiweka tutangulize wewe tueleze.
Ni kweli hata kuna wengine ambao pesa hufanya kutumiwa na M-Pesa. Bwana ametoka nyumbani asubuhi, lakini kumpatia pesa kama ni za matumizi haiwezekani mpaka atakapokuwa amefika pale ameenda atamtumia pesa na M-Pesa, manake mawasiliano hakuna kwa nyumba. Kwa hivyo
Lakini nashangaa Bi Msafwari, nini haswa hufanya mabadiliko hayo yakawa? Maanake sijui kama huwa tabia hii huwa imeanza katika kuchumbiana ama huwa sasa inazidishwa katika ndoa.
Kwa kuchumbiana sioni kama kuna shida yoyote. Lakini pale watu watakapokuwa wameoana ndio wakikaa mambo madogo madogo tu yakianza ndio utakuta kwamba mambo yanabadilika. Lakini kuna jambo nimekuwa nikilichunguza, yani kwa watu wanapooana utatafuta kujua wataanza kukosana lini, kwa sababu pale mapenzi yakiwa moto moto, na sana ukiwaona njiani, mwanamke ndio huwa amelemewa na mapenzi zaidi. Maanake mwanaume anaweza tu kukaa ka relax, lakini ukimkuta vile msichana anavyofanya hata unaweza ukashangaa, hawa ndio niliwaona wakifanya hivi. Yani vile mapenzi yanapopungua watu wakawa hawaongei, maanake pale wanapopendana kuna vituko sana huwa vyapita, lakini wakichukiana ndio utakuta pale basi watu wanatumia na ujumbe, mtu kumwona mwenzake hataki. Hata kuna mwingine kama mwenzake ameingia atatoka aende akae nje. Kwa hivyo ni wengi kabisa wale ambao hawaongei na mabwana zao, wengine hata wachua pesa kwenye kitabu, lakini mtu kuongea na mwenzake hawezi kuongea naye.
Kuna sababu. Ehe, Mkala, umesikia Bi Msafwari akizungumza.
Naam.
Ni kweli kwamba sisi hatujui kuwasiliana kweli na wanaume zetu?
Wajua kuna ile dhana ya kulelewa kwamba mwanamke ni mlezi, na katika ulezi wako ujue pia ule mume unamlea, na mume siku zote ni mtu ambaye atabembelezwa sana na mama, maanake tuambiwa mtoto wa kiume ni mtoto wa mama, mtoto wa kike ni mtoto wa baba. Unaona? Sasa lazima wewe ukiwa mke ufahamu ya kwamba umume lazima umbembeleze, na ni muhimu sana kabla ya kulala muwe na mapatano, kuliko ulale umpe mgongo. Hiyo inaleta mashaka na ndio mwisho pesa zinatiwa kitabuni ama zinatumwa kwenye M-Pesa. Unaona? Kwa hivyo ni muhimu sana ule mke ajirudi, maanake mwanamume siku zote ana majivuno, beberu. Kwa hivyo sasa ule ubeberu wake usimwache akaupoteza, mpe ule ubeberu wake, alafu haya mengine yatafunguka yenyewe.
Sasa unaponisinya na ukiniudhi,
Utamwambia wazi, lakini kwa njia nzuri. Kwanza mtekerenye, antoka kazini, mvue viatu vizuri, mkaribishe, mvue koti lake na
hao ndio
Hapo sasa.
unkasirika.
19th century.
Na unkasirika. Mbembeleze vizuri, aingie nyumbani vizuri, umpe chai yake, muogeshe mikono yake vizuri, ashakula nshiba. Basi sasa mkiingia kwenye ile chamber room yenu ile, kule ndio kukonda ya bwaga kule. Unaona, maanake fikra zake sasa zishachachamaa, najua wazi iliyobaki mpe zawadi yangu. Ushaona, hata zawadi mpe, lakini mkishamaliza sasa mpe yale ya kweli. Mume wangu basi hayo yote yampita, unkula unshiba, unridhika, lakini kuna
Na zawadi pia
Msafari, hata jino la Krismasi naliona
hili na lile halikuniridhisha.
na zawadi pia umpata.
ndivyo ulivyocheza.
Kwa hivyo sasa ndio uelezee.
Umweleze, maanake ushamlainisha, kwa sababu ndio ninakwambia mume mbeberu ni mtu ambaye ana kifua kifua.
Ushamlainisha.
Sasa we lazima hichi kifua ujue utadili nacho namna gani. Kwa hivyo kwanza mlainishe, umweke katika ile level unayotaka ya kwamba ashajua huyu hani, huyu kipenzi. Sasa ukimwambia atakuwa anakusikiliza akijua kweli mkosaji, ataitika na sikudanganyi, kesho atafanya mabadiliko.
Bosco, ukifuata ya Mkala hutaoa.
Lakini
Nakwambia kweli, ukifuata Mkala hutaoa Bosco.
Wajua aliyozungumza ni mazito sana Bwana Mkala, lakini kwa mtazamo wangu mimi binafsi nafikiri upande wa mawasiliano kuna watu tofauti tofauti. Kuna wale ambao huwa kwa kimombo pengine tutasema wako reserved, wamenyamaza, na kuna wale ambao wako wazi, wanazungumza. Sasa utapata sana kwa hasa ambao sisi hatujaoa, utapata kuna wasichana maybe kuna wale wasichana ambao hawako wazi, kama kuna kitu wanatafuta hawawezi wakakwambia wazi, wanatarajia wewe pengine ni malaika, kila Hata kila atakacho yofikiri kwamba wewe wajua yuatarajia nini, lakini
Akitakacho au atapa. Labda ningekuuliza huwa unakuwa na wasichana wangapi ndio uchuje ujue labda huyu ndio
naam,
Bi Msafwari,
nitakayemuoa? Namuuliza kweli, maanake wewe labda ni wangapi ndio uchuje uone labda huyu nimemsoma kwamba haja ninusa, hataki nimnuse kwamba yuataka nini. Huwa mwachuja kivipi? Unaweza kuwa na wangapi ndio uchuje uje upate kwamba huyu ndio yuko sawa?
kuwa na wasichana wengi kwa wakati mmoja ni kibarua, lakini sasa kwa vile ambavyo kunaenda ni katika hali ya kuchumbiana, ni kujaribu.
Ni kujaribu.
Utajaribu hapa, ukiona kuna mambo fulani yale ambayo mnalingana kiasi cha kwamba unaweza kuja kuishi naye siku zijazo za usoni, kwenye ndoa utafanya.
Za usoni.
Unajaribu watoto wa wenyewe. Ni watoto wa wenyewe unawajaribu.
Sasa si mpaka ujaribu.
Sasa utafanya nini? Sasa utafanya nini?
Mpaka ujaribu.
Mpaka ujaribu, utajaribu hapa, utajaribu pale, ukiona pale kuko sawa, basi utaenda pale ambapo unaona kuko sawa, lakini kama kuko sawa,
Haya. Hata wewe unataka wewe pia unataka kubembelezwa kama Mkala, uambiwe polepole na umeniudhi.
Kabisa.
Haya.
Najua wanaume ni wale wale tu, usidanganywe na mtu. Wanaume ni wale wale tu, tunahitaji kubembelezwa.
Haya. Haya.
Na nitaongea kwa upande wa mabachela. Unajua sisi ndio huwa tunaambua hatuelewi lolote kuhusu ndoa, sijui hatujui mambo yanaendaje. Lakini nikizungumza nitasema kwa mfano, wakati mnachumbiana kama sasa hivi, tuseme kama mimi nachumbiana sasa. Kwa hivyo wakati tuko naye nahitaji wakati wote ule awe ananibembeleza wakati ambapo nimechoka. Unajua wakati mwingine labda umetoka kazi umechoka, labda umetoka shughuli zingine umechoka. Mtu anakuja kuzungumza vibaya anakuambia, we mbona hujashika simu yangu? We mbona hata text zangu hujibu? Nini mbaya? Nahitaji pia kubembelezwa.
Na wewe hujibu kwa sababu gani lakini?
Wakati mwingine naweza sema labda uko busy. Unajua?
Hiyo busy ulianza wewe.
Mimi mwenyewe sikuianza.
Hiyo bizi nashangaa alianza yeye. Lulu, hapo hapo ya hewani basi.
Lakini nafikiri wakati mwingine huwa hawatuelewi. Hawatuelewi. Unajua mwanaume ni wa kutafuta kila siku. Si kama wanawake labda.
Naweza mtetea labda. Tuseme Kanze we sahi hapa uko kazini, uko studio. Alafu mpenzi ankutext. Na huku kuna mahabari mengi yanakuja, kama wale wanahabari tumeona wamepatikana na mkasa. Sasa lipi utalipa uzito kwanza? Utaipa kazi uzito, alafu ndio baadaye utamjibu.
kabisa.
Ni kazi ama ni text kwanza?
Haya, twende kwa Bwana Mkala.
Mimi nafikiri ndio, naam.
Kuna Mkala wawili hapa.
Swala la kuwasiliana katika mahusiano kama vile kuzungumza ni jambo kubwa sana, ni neno ambalo ni kubwa, kwa sababu hata uchumba huo ama ndoa hiyo mwanzo wake ni mazungumzo. Mwanzo kabisa ni kuzungumza kule, ni kujuana, ni katika hali ya lugha ile mnafahamikiana katika ile lugha. Lakini kuna swala lingine ambalo hujitokeza, swala la mazoeano. Watu wanafika mahali wanazoeana, alafu inakuwa ni kama kila mtu ana haki yake. Mimi nisikike kwanza ama mimi nisikike kwanza. Kila mtu anataka kwanza lake liwe la kwanza na yule lake liwe la kwanza. Inapofika pale kidogo kunakuwa kuna shida katika hali hiyo ambapo watu wanataka kuzungumza, wanataka kuwasiliana. Na ndio naona inachangia, inapatikana kwamba inafika mahali wakati mazungumzo, kuna kitu tuna wazungu wanasema communication breakdown. Wakati yale mazungumzo yanavunjika ama yanakatika, basi hata ule uhusiano mwenyewe, kwa sababu uhusiano ni mazungumzo. Bila mazungumzo, hili jambo nasikia watu wanakaa katika chumba kimoja wiki nzima hawazungumzi, hiyo ina ishara kwamba ule uhusiano ama yale mapatano yamekatika, kwa sababu pasipokuwa na yale mazungumzo, kwanza kabisa ujue kuna nguvu katika maneno, kuna nguvu katika kuongea. Yule binti kuna neno labda alisikia kutoka kwa yule bwana, ndiye amkubali, ndiye amsikie. Tujui kama lilikuwa la ukweli ama lilikuwa la uongo, kwa sababu mara nyingine nimesikia sikia watu wakigezegeza wakisema kwamba mtu fulani ama kijana fulani alipokuwa akimchumbia dada alimwambia mimi nitakupeleka shopping London. Lile neno na yeye alitaka kwenda London. Ile neno lilimuingia kabisa, akangoja London hiyo, baada ya miezi miaka 4
Hakwenda wala Arabuni hakwenda.
kwenda, anaulizwa uliniambia London nitakwenda lini?
Maanake nyinyi ni warongo.
Anaambiwa watoto watatu, si ndio London hiyo? Inakuwa ndio maneno. Kwa hivyo maneno ya mazungumzo haya ama mawasiliano haya sana sana, kina dada pia kwa kiwango fulani wanachangia na kina wanaume pia. Mimi sitaki kulalia upande huu kwa sababu ninajua ndugu Mkala amesema labda kwenye studio ama kwenye mitambo ama kwenye kazini, ni vizuri umfahamishe yule mwingine kwamba saa hii na saa hii kuanzia saa 1 hadi saa 1:20 nitakuwa nafanya kazi hii. Mawasiliano hayo. Kwa hivyo hata kutext, hata kuandikia, kwa sababu anajua saa 1 mpaka saa 2 Una mkutano ama una jambo unafanya, na hili jambo halikuruhusu wewe kuandika ujumbe mfupi ama kumjibu.
Hata kupigia
Hiyo ndio inakuwa shida. Haya, mume ameingia chumbani, kuna kitu anahitaji labda pale nyumbani, kama ni chakula fulani, leo moyo umesikia nitataka kula kuku, lakini hamwambii mke wake nataka kula kuku, mke analeta matumbo. Sasa ndani ya moyo yeye alitaka kuku, lakini
Kuku.
Wasononeka tu,
hakuongea. Yeye ana hisia kwamba mke wangu ananijua, tumekaa miaka 2, 5, 6, ananifahamu vizuri. Kwa hivyo wakati hauwi muwazi, unasema mimi napenda hii na katika njia nzuri, lakini kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza weka sauti juu ama tone ama mazungumzo yako anakosa kukuelewa. Unaweka vizuri katika njia nzuri ambayo anaelewa, mimi napenda hii na hiki sipendi. Mke vile vile, mume wangu sipendi hii na hiki sipendi, katika hali ya kufunguana moyo. Lakini pia ningependa kusema haya mazungumzo haswa katika ndoa, kwa sisi ambao tuko katika ndoa, wakati mwingine pale nyumbani kunakuwa na vizuizi, hauwezi kuzungumza waziwazi. Basi mzee, mama, chukua mama mpeleke mahali, kuna mambo mengine yenye maendeleo.
hawana muda huo.
Sasa itabidi, kwa sababu ndio mazungumzo, ndio communication hiyo.
Sawa.
Lakini sasa kama mmekaa pamoja kwa muda wote huo, muda mrefu, kuna shida gani kuzungumziana tu, kuniambia ama kumwambia mumeo ama kuambia mkeo wataka hiki ama wataka kile?
Hai. Kuna maswali hapo nataka kuuliza. Kuna mwanamke mmoja anasema, utamzungumziaje mwanamume vizuri ambaye hachukui majukumu yake? Leo useme ba, kesho useme ba, kesho kutwa useme ba. Hasikii, ni kiziwi, inabidi upashe sauti yako. Huo ni mmoja ameuliza. Wa pili anasema, mwanamume, mume wangu mimi kila ninapomuuliza nikimwomba pesa za chakula cha watoto, yeye hunijibu vibaya akiniambia kwamba mimi nafanya kazi. Hata kama nafanya kazi namuomba kwa sababu ni mume wangu. Je, ni kwa nini?
Bi Msafwari, mambo mazito.
Tukirudi kwa hilo la kwanza la kwamba ninamwambia kwa sababu majukumu yake hayatekelezi, kwa hivyo naongeza sauti. Sidhani kama kumwongezea mume sauti ndio kumfanya asikie, kwa sababu kuongeza sauti ni kama kukosa adabu, ni njia moja ya kukosa adabu. Na kawaida mtu yote, mimi nataka sijui kama ni kwa nini nikiweka kwamba mume ni mtu ambaye unaweza ukamheshimu, na sioni ni kwa nini mtu ambaye unaweza ukamheshimu waweza ukamwongezea sauti, bali yeye kwa sababu ni kichwa anaweza akakuongezea wewe sauti kama huwezi kumtii. Nakwambia ule ukweli. Wajua nyinyi mmechukulia kuoa kama kucheza karata. Lakini kama unaweza kuelewa maana ya mume ni nini, ukielewa maana ya mume ni nini, hata umesoma ukafika wapi, kama unajua mume ni nini, utaelewa mume ni mtu gani na mume utamjibu vipi. Na ndio pale pale mlipokuwa mmesema kwamba mwanamume anaongeleshwa na sauti 27. Sasa hizi 27 zipi? Ndio za kumpiga kelele. Hizo za kumpiga kelele sizo hizo. Lazima uongee na. Unajua Mkala amesema kwamba atakavuliwe viatu, Sidi Msafwari amesema. Sio Mkala anakuuliza unapovuliwa viatu vile unasikiaje mwanangu? Raha.
Lazima moyo wako unafunguka.
Watu wafunguka.
Hata kuna mambo ambayo umekwenda kukutana nayo hukupanga kwamba ulikuwa utamueleza, lakini yani vile alivyokuchukulia basi moyo wako nao unafunguka, waanza kuropoka vitu ambavyo hukupanga ulikuwa utavisema,
Utaanza unapovuliwa waanza kusema sasa. Ambavyo na wacha kuropoka baba, hata pesa uliyoweka mfuko wa ule ambao haujulikani
utaitoa.
Utaitoa tu, utaitoa.
utatoa umpatie.
Kama ni desturi yako ukiingia nyumbani wabaki na suruali yako mpaka saa 4 usiku utakapokwenda oga, utaivua uvae kikoi, na ndio suruali itajulikana ndani ina nini.
Utavaa kweli kweli. Ina nini
Maana ni desturi yako ukiingia suruali huivui, ina simu ina nini, hutaki vijulikane.
Sasa basi na hapo hapo Lulu ataelewa kwamba unapokwenda na unapomshika mwanamume, kwa sababu wako na unyonge fulani. Unajua wanaume nao wako na unyonge fulani kidogo, naweza ni kwamba kidogo tena pia kama watoto wadogo akiwa mbele ya mke wake. Sasa pale unapomshika kama ni mahali ushamulegeza viungo tayari. Kwa hivyo hata lililotokea atakwambia, aliokota pesa atakwambia, alipawa cheki mahali atakwambia, kwa sababu umemlegeza akili zake.
Bi Msafwari, kuna rafiki yangu mmoja sitamtaja, yeye yaniambia pesa zote ATM nini zote anazo mkewe.
Sasa na pale pale babangu mke wake haya
Sasa lazima yule mke kuna kitu alichofanya mpaka akamfungua kiwepesi ATM akaipeana, na simu pia akisahau hana wasiwasi.
alichokifanya Hana wasiwasi.
Unaona?
Sasa mabwana
Yote alianzia tu hapo.
Yote lakini yaletwa na maongezi. Maanake lazima muwe marafiki kama mlivyokuwa wachumba.
Hata umesema hilo jambo. Mimi nilikwenda hapa hapa jela Kamiti. Wanawake wengi walisema kwamba ATM za mabwana zao wako nazo, wanaweka pesa vizuri sana. Kwa hivyo yule bwana akitaka kwenda out, mama ndo atakayemwambia haya, mme wangu watoka, shika nenda na hizi. Hiyo si ni nyumba hii. Kwa hivyo utakuta kwamba kuna watu wengine ambao wako sawa
Kuna hili jambo ambalo huwa tunaambiwa Maanake unajua mwanamke kila saa akimwona mwanamume ameketi chini atamuuliza wafikiria nini? Atamwambia hakuna. Wanielewa eh? Wawaza nini? Hakuna.
Hakuna.
Sasa huwa tumefundishwa tukaambiwa kwamba kuna juzi juzi tumesikia mdahalo unasema kwamba kuna vile huwa ni kweli hawafikirii lolote. Huwa wanketi tu. Lakini sasa Bi Msafwari naulizaje? Akishaniambia vile hakuna.
Okay. Ufanyeje?
Ehe.
Si ndio mami? Atakapokuambia hakuna, wewe umemsoma ukamjua huyu mume wangu ananiambia hakuna, lakini mimi nikimwangalia kama mume wangu mimi Kanze, najua huyu ana kasoro. Nenda jikoni mwanangu, chukua kama kuna kinyama ulikuwa umeweka akiba, kikatekate, kishike na katangawizi kidogo na chumvi kwa mbali, kibandike motoni kitokote, chukua kile supu uende umpelekee.
Hajasema ana njaa.
Hajasema, lakini wauliza una nini? Wajua unapouliza mtu basi sina kitu.
Sina kitu.
Sasa lazima wewe ulijua kuna kitu ndio unamuuliza una nini. Sasa wewe tafuta umletee ile supu, sina kwambia mahaba. Basi chukua kile kibakuli peleka, nenda umwambie, mume wangu huna neno lakini nakuona una neno.
Ndio hayo mahaba sasa.
Hebu kunywa hii. Nataka nikwambie ile supu ya changamsha ubongo, hata kabla hajakwambia atakwambia. Lakini sasa ukikasirika na kuuliza una nini hunijibu, basi na wewe tit for tat utakuja kukuta kwamba mambo hayataenda. Mbembeleze, muangalie apendezwa na chakula gani anachokipenda mume wangu. Ni kama ni chapati, basi nenda kakandika unga kako vizuri mwenyewe, ukiweke pembeni, uchukua kama ni nyama mweke fry kidogo na ka glass ka
Bi Msafwari uongo.
Mahaba ya
juice, mtafute
Nakubaliana naye,
mahaba
akwambie.
nakubaliana naye, ni ukweli.
ya nipa nikupe bana, mahaba gani?
Ya, manake wakati mwingine unajua kama vile alisema unafaa kuelewa mtu wako, sio?
Aha.
Kwa hivyo wakati amekuja nyumbani labda ana njaa na hasemi, unafaa kuelewa manake umekaa naye kwa muda mrefu
Na wewe pia
Na mdomo ukapewa nini?
unamuelewa.
Bi Msafwari, haya maneno nayasema kwa yakini kabisa ni maneno ambayo yapo na ni ya kweli. Unajua unavyosema, unavyoweka ile waziwazi ni kwamba mume anapokuja pale nyumbani na kaanza amesema ameulizwa una tatizo, kwa sababu kila ndio muuliza na tatizo, inaonekana siku hiyo amekuja ana utofauti na wewe, kwa sababu ndio uko naye karibu. Hivyo kwanza njia tumetumia njia ambayo utakayo mwendea nayo katika hali ya kumuuliza swala hili, mfano ambao umepeana, labda kuna jambo anapendezwa nalo, kuna aina ama anataka tulie na wewe mtulize, ama ukae naye pale umliwaze taratibu, mwenyewe atafunguka.
Mshike mkono tu.
Aha.
Huu mkono uona huu.
Aha.
Mshike huu mkono mwanangu. Ona hapa hivi. Mbofe bofe kidogo hivi na huu mkono umewekelea hapa mapajani.
Aha.
Na huku kuna kisupu pande huo, mwambie kuna mume wangu. Nakwambia atakwambia sasa yote yale ambayo alikuwa akimsumbua. Lakini mwenyewe ushamshika mahali, ushamfinya finya, mkuta kwamba hata akili yenyewe sasa imeanza kuchangamka. Lakini si mwenzako muulize una nini, basi anyamaza alafu wewe ukasirike. Ukimuuliza na nini, tafuta ujue shida iko wapi.
Bi Msafwari, kuna mwanamke hapa ameandika kwamba wameoana kwa miaka 8 lakini hawajazungumza na mume wake ndani ya nyumba moja kwa miezi 3.
Wamekaa kimya.
Unamshauri vipi mwanamke?
Sasa mimi nitamshauri kwamba kama wewe unajua kitu kinachoitwa shetani ni nini, maanake unajua shetani huja kumaliza. Sasa kama wewe ukiona kama mume haongei na wewe miezi imefika kama ni upige magoti uombe Mungu, ulize ni kwa nini.
Miezi 3.
Masuala mengi ya mke na mume. Ukumbuka kwamba ugomvi wa wewe mke na mume unaumiza watoto ndani ya nyumba. Sasa nenda umwambie mume wangu tumekaa hatuongei, sijui ni shetani gani. Tuongee mume wangu tujue kosa liko wapi, tujadiliane. Hakuna kitu ambacho watu hawawezi kukaa hawakosani. Hata haya majembe pia ukiweka pamoja atapigana. Sasa hapo atakapoeleza, kama ni wa kueleza, ataeleza lile shida ambalo linamsumbua, wakaweze kuketi waombe ili maisha yaendelee. Nataka nikwambie, nyumba watu wawili lazima uelewe kwamba kuna shetani wa kukoroga. Na wakati wote ukijua kwamba kuna kitu kinaitwa shetani, ukisimama vizuri we na maombi, ujue kwamba hiki ni kitu kimekuja kuniharibia, utasuluhisha. Lakini ukiwa kwamba wewe unaona kama amekasirika, basi wacha na mimi ninyamaze. Amekasirika. Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa Mombasa, mwanamume amekasirika kulala juu ya meza dining, juu ya meza, ameacha kitanda. Alipokuja kudanganywa na mume kwamba nimepata mwanamke na hawa tarehe fulani,
Aliamka.
Sasa
Bi Msafwari, huyo shetani yuko kwa mwanamke peke yake ama kwa mwanamume? Maanake kila ukizungumza unasema mwanamke amfate mwanamume amuulize nini kinachoendelea. Mbona si mwanamume amfate mwanamke amwambie okay, tumenyamaziana kwa muda mrefu, tuachane na masuala kama.
Unajua hata kwa nini hino, kwa Ruthi 3:3 nilikuja nikakwambia hapa, yasema Umpikie mwanamume vizuri ale ashibe. Alafu na wewe unaambiwa ujioshe, ung'are, ujipake mafuta, uvae kanguo kako ka transparent, nenda kwa mume, nguo transparent, nenda kwa mume uongee naye.
Woi. Haya haya, Bi Msafwari.
Lakini ikiwa kama unafikiri kwamba ati ni wewe uende, ni mwanamke ndio umbembeleze mume, si mume abembeleze. Okay, mwanamume anapokubembeleza, mwanamke anapokubembeleza, mume naye atarespond, na kama pia hajui kurespond basi itakuwa ni shida. Si wewe ubembeleze na mume hajui.
Hajui. Mada hii kidogo naona ina mwelekeo mwingi na inahitaji muda kidogo, na muda kidogo umetupa kisogo. Maanake kuna wanawake wengi wanasema ya kwamba sababu moja wanavyozungumza vibaya ni kwa sababu wanaume watekelezi majukumu yao, wanaume wenyewe hawarudishi penzi. Wanasema ya kwamba wanaume wenyewe wana wanawake wa nje, kwa hivyo ile heshima imetolewa. Na kuna wanaume wengine wanasema ni kwamba kila mtu, mke ana pesa, mume ana pesa, kwa hivyo kuna kudharauliana. Nadhani itakuwa ni vyema basi iwapo tutaweza kuendeleza mada hii na tukaweza kuwa na wanawake ndani ya studio ili wakaweza kujitetea, na kuna wengi wanasema tumrejeshe Mkala ndani ya studio.
Na kama hakuna, anasema kwa mfano kama kuna mwanamume ambaye hajui kuregesha penzi, basi huyo wako hatarini.
Haya,
Bi Msafwari, wajua Kanze ameuliza mdomo ni wa nini? Naona umezua mdahalo.
Mdomo.
mimi nimeuliza mdomo ni wa nini na umezua mdahalo. Maanake kama una jambo zungumza, sema kwamba una shida nitatue.
Mdomo ni wa kuzungumza, wa kupaisha, no? Na kama asikizi kwa sauti ndogo
Mimi pia si malaika.
Kuna hili jambo la Msafiri.
Sasa kidogo muda kidogo umetupa kisogo.
Ha? Ha?
Kidogo muda umetupa kisogo.
Kila mtu anataka kuongea.
Lakini tutarejelea mada hii na tutawarudisha ndani ya studio. Na tuleta kina dada wajitetee wenyewe. Mtazamaji, imefika muda wa kuweza kukamilisha mada yetu jioni ya leo la kuzungumza, lakini mpaka wikendi ijayo.
Wakati kila mtu ana jambo la kuzungumza kwa wageni wetu.
Shukrani sana kwa kujumuika nasi na asante sana kwa arafa zenu.
Kabisa.
Tutaendeleza mada hii tena wiki ijayo. Naitwa Kanze Dena, usiku mwanana.
Nami nafahamika kama Lulu Hassan, alamsiki.
Nami ni Bi Msafwari.
Kwa heri.